Katika nchi yetu kuna haya makundi ya watu wenye ulemavu ambao tunakuta kwamba wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Lakini kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi, changamoto kubwa katika mawasiliano ilikuwa ni lugha. Ilikuwa hawawezi kusikia lugha hii ya mazungumzo.
Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar JUWALAZA inatarajia kutoa mafunzo kwa wazazi wanaoishi na watoto viziwi ili kuwasaidia kufahamiana vizuri wakati wanapowasiliana na wazazi wao. Alfatah TV imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa jumuiya hiyo, Kheri Mohamed Simai, huko Fuoni Mambo Sasa, ambapo amesema lengo la kutaka kutoa mafunzo hayo ni kutokana na changamoto iliyopo kwa viziwi kutofahamiana na ndugu zao wakati wa kuwasiliana.
Kwa hivyo tunachotaka kufanya sasa hivi JUWALAZA, ndani ya mwezi huu wa 8 tunaazimia kufanya mafunzo ya miezi mitatu kwa kuanzia, ili kuhakikisha kwamba tunawapa mafunzo wale wazazi na watu wa karibu wa watoto viziwi, ili kuhakikisha kwamba viziwi nao wanafaidika na mawasiliano na kuondosha hizi changamoto ambazo zinaweza kuepukika.
Pia mkurugenzi mtendaji ameelezea matarajio yao ya baadaye wakati watakapotoa mafunzo hayo.
Tukiwa na mafanikio mazuri, tutahakikisha kwamba tutaongeza idadi ya watu, na tukifanikiwa tunaweza tukaenda mpaka mashamba, hawa tutakaowafundisha baadaye waje kwa walimu wa kuwafundisha wenzao. Lakini kwa sasa hivi tunatarajia mafunzo haya kuweza kuyatoa, na tunatarajia safari hii kuanza kuyatoa elimu mbadala, kutoa haya mafunzo kwa wazazi. Tayari tumeshapata idadi ya wazazi wenye watoto viziwi pamoja na wale rafiki au watu wa karibu wa viziwi, na tayari muda wote ndani ya mwezi huu wa 8 tunaweza tukaanza mafunzo hayo.
Alfatah pia imepata nafasi ya kuzungumza na afisa tawala kutoka jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama, naye ametoa ushauri kwa wazee ambao watapata mafunzo hayo.
Ushauri wangu kwa wazazi wanaopewa haya mafunzo, kwanza wakishapata haya mafunzo, wakifika huko majumbani kwao wawafundishe na watu wengine wa familia ambayo ile familia ina yule mtoto kiziwi, wawafundishe na watu wengine wa karibu, ili sio kwa sababu mzazi tuseme yupo leo hii, lakini kwa mara kesho, kesho kutwa yeye alopata mafunzo hayupo. Kwa hiyo kama atafundisha mtu mwingine wa ile familia itakuwa vizuri zaidi. Kama ye hayupo atakuwepo mwingine tayari anajua. Kwa sababu lengo letu sisi kuwafundisha mafunzo haya, tumechukua baadhi tu ya wazee, lakini ni wazee wenye watoto viziwi.
Miongoni mwa wanaotarajia kushiriki mafunzo hayo wamesema watafanya jitihada ya kuwahamasisha na wenzao kujitokeza wakati zinapokuja fursa za kujifunza kwa lengo la kuwasaidia watu viziwi kupata urahisi wa kuwasiliana.
Mimi nawashauri hawa wazee wenzangu waje kujifunza, kwa sababu wale watoto hususan watoto wanawake wanapata tabu sana, wanazalilika kwa sababu wanaweza wanataka kujielezea, kumuelezea yule mzee wake anakuwa hawezi.
Kwa jamii kwamba hapa pametolewa fursa kwamba wazee wana watoto kama wale waje. Kwa hivyo waje wakisikia matangazo waje kwa kupitia kama hichi chombo sasa hivi pengine wataona, kwa hivyo wahamasike wawalete. Waje wazee wana watoto kama wale walemavu.
Mafunzo hayo yanatarajiwa kufanyika mwezi huu wa 8 huko katika ukumbi wa elimu mbadala Raha Leo, yakiwajumuisha watu viziwi pamoja na wazazi wao, na ni matumaini ya viongozi wa jumuiya hii kuwa mafunzo hayo yatawasaidia wazazi kuweza kuwasiliana na watoto wao.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.